Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, nakukaribisha katika kipindi cha ustawi wa jamii. Kipindi hiki kinaangalia mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na ustawi wa jamii kwa ujumla, ambapo leo katika kipindi hiki tutaangazia hali ya Uislamu duniani, namna gani ustawi wa Uislamu duniani ulivyo, ambapo katika kipindi hiki mtangazaji wako ni mimi Amar Dachi, na kwa upande wa mgeni au mzungumzaji mkuu yeye anaitwa Sheikh Abdulrazak Amiri, ni mtaalamu wa masuala ya kijamii, lakini pia vile vile ni mwalimu wa masomo ya dini katika chuo cha ABC Ahlul Bait Center kilichopo hapa jijini Arusha. Na kusihi uwe nasi mwanzo mpaka mwisho katika kipindi hiki ili upate kujua hali ya Uislamu duniani kwa ujumla. Sheikh Abdulrazak Amiri, Asalamu alaykum.
Naam. Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Na kama nilivyokwisha kutangulizia mtazamaji kwamba tunazungumzia leo hali ya Uislamu duniani namna ilivyo.
Naam.
Unaitathmini vipi hali ya Uislamu duniani katika kipindi hiki?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairi khalqillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban, moja katika mambo muhimu sana kuzungumziwa katika kipindi hiki kwa Waislamu ni kuwa na macho ya kimataifa katika kumulika hali ya Waislamu. Na ndio maana wataalamu wakasema think globally, act locally. Kwa maana tunatakiwa tusitathmini hali yetu ya kijamii kwa mujibu wa eneo tu tulokuwa nalo.
Ndio.
Na hili ni kwa sababu nyingi, lakini moja katika sababu ni kwa kuwa kuna mambo ya kieneo ambayo ni matokeo na athari za mambo ya kimataifa. Yaani kwa maana ya kwamba tunapoishi katika ulimwengu wa kiutandawazi, kuna mambo ambayo tunapoyatafutia majawabu hatuwezi kuyapata katika eneo tulokuwa nalo. Sawa sawa tunatathmini hali ya Waislamu au hali ya Waafrika au ya jamii fulani. Ulimwengu umefikia mahala kwa sababu za utandawazi, kuna mambo ambayo ukitaka kuyafahamu vizuri lazima umurike hali ya kimataifa. Kwa hivyo nashukuru sana kwa swali hili la kuuliza hali ya Waislamu duniani leo hii, kwa sababu itatupa dira vile vile kufahamu hali ya Waislamu katika maeneo yetu. Hali ya Waislamu duniani, kuna maeneo ambayo kwa hakika inaridhisha, kwa sababu kuna mwamko fulani, mwamko wa kurejea katika dini kwa vielelezo vingi, viashiria vingi, viashiria kama mavazi, sitara za wanawake, viashiria kama misikiti kuwa sasa inakuwa na watu wengi, viashiria kwamba sasa watu wanazungumza kwa wingi kuhusu dini yao katika mitandao na katika hizi zinazoitwa social media, na watu wanajaribu kujadiliana kuhusu dini na kuitangaza kwa urahisi. Hali ya Waislamu inaviashiria vizuri kama vile tunavyoona jamii za Kiislamu zinavyojengeka katika nchi za kimagharibi. Nchi kama Ufaransa, nchi kama Ujerumani, kuna kukua kwa jamii za Kiislamu katika maeneo ambayo ni ya nchi za kimagharibi. Kwa hivyo tunaona kuna mwamko fulani, kujengwa misikiti, kujengwa shule ambazo ziko chini ya taasisi za Kiislamu, kujengwa university ambazo ziko chini ya taasisi za Kiislamu ni mwamko mpya ambao tunauona katika maeneo yetu, lakini vile vile na duniani kwa ujumla. Lakini kwa wakati huo huo vile vile kuna changamoto tunazoziona kwa upande wa pili. Kuna mapambano vile vile dhidi ya Waislamu ya Uislamu na Waislamu, na kuna jitihada mbalimbali za vyombo vya habari mara nyingine kuchafua taswira ya Uislamu, kuleta ile negative image katika dini ya Uislamu. Hizi ni changamoto ambazo pengine Waislamu nao wanahitajia kuwa katika level hiyo, katika mustawa huo wa kufahamu namna gani wanaweza kukabiliana. Na sisi tunasema kwamba uchafuzi wa maadili wa aina yoyote ile kupitia vyombo vya habari na kupitia njia nyingine zote zile Japo haulengi moja kwa moja Uislamu, lakini ni moja katika mambo ambayo yanaleta changamoto katika dini ya Kiislamu. Naam.
Naam Sheikh, tunaona kwamba katika huko penginepo katika hizo nchi za kimagharibi, Waislamu wamekuwa wakipigiwa marufuku pengine katika nchi nyingine wasifike kabisa, wakiwa na tuhuma mbalimbali ikiwemo tuhuma za kiugaidi.
Naam.
Vipi Uislamu na hizi tuhuma za kigaidi?
Ni kweli moja katika nchi kubwa duniani na hasa rais wake ametoa kauli na kutaja orodha ya nchi fulani kwamba hawapendi kuona wananchi wake wanahamia katika nchi yao. Na hili ni moja katika changamoto. Na si hiyo nchi tu ambayo ni nchi kubwa, lakini nchi za Ulaya kadhaa, suala la uhamiaji kwa ujumla, uhamiaji wa Waislamu na uhamiaji kwa ujumla limekuwa ni changamoto. Ujerumani limekuwa changamoto, Ufaransa changamoto, Uingereza changamoto. Na utaona lina element, lina viashiria vya ubaguzi fulani. Kwa hivyo siasa za nchi za kimagharibi nyingi zimeathirika na suala zima la uhamiaji. Kuna vyama vinavyotetea wahamiaji, kuna vyama vilivyokuwa dhidi ya wahamiaji, kuna waliowahi kuchaguliwa kwa sababu ya kupinga uhamiaji, na kuna waliowahi kupata sapoti kwa sababu wanatetea wahamiaji. Kwa hivyo utaona kwamba kuna changamoto kubwa sana katika suala hili. Lakini mara nyingi tunasema kwamba inna ma'al usri yusra, yani Waislamu wasitegemee kwamba wataishi bila changamoto. Na si Waislamu tu, binadamu kwa ujumla, changamoto ndizo zinazomfanya mtu akue. Yani kama Waislamu wanaweza baina yao kubaguana, seuze wakibaguliwa na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo wanahitaji kujifunza kwa maana ya kwamba umoja baina yao, kushirikiana, lakini kujipamba na akhlaki, kwa sababu kama nyinyi ni wahamiaji lakini mkawa raia wazuri, hakuna haja ya mtu kuwakataa, labda awe tu ana sababu ambazo si za kibinadamu. Hilo ni moja. Lakini jengine, tunaona nyuso mbili za nchi za kimagharibi, hasa pale ambapo wanapotetea haki za binadamu. Na miongoni mwa haki za binadamu ni free movement, ni kwenda unapotaka kwa uhuru,
Na mradi kufuata sheria.
kufuata sheria. Sasa suala la free movement ni haki ya msingi ya binadamu inayotetewa na hizo nchi, lakini inapokuwa kwamba aina fulani ya watu ndio wanaohama kwenda maeneo fulani kwenda maeneo yao, unakuta haki hii inapuuzwa. Kwa hivyo kuna makundi ambayo sasa yanapinga uhamiaji, na hili kwa hakika lina haja ya mazungumzo zaidi, lakini kama fursa ipo tutalizungumza kwamba lina vyanzo gani, kwa nini pawepo na sura kama hii, na kwa nini watu wahamie kwao. Lina haja vile vile ya maelezo kwa kina. Na
Sawa sawa. Labda sasa tu nimezungumzia kwamba matukio haya ya kigaidi ambayo kwamba sana sana yanashabihishwa, yanazungumzwa kwamba yanatendwa na Waislamu. Ukoje ukweli dhidi ya hilo?
kwanza kuzungumza kwamba yanatendwa na Waislamu, tunaweza kukubali kwamba kuna Waislamu ambao wanashiriki au wamewahi kushiriki katika vitendo vya kigaidi. Na hapa tuseme Waislamu, hatusemi kwamba ni msukumo wa Uislamu, bali kuna msukumo wa baadhi ya Waislamu. Na hapa ili tuweze kuweka suala sawasawa kwamba hawa Waislamu wachache wenye ideolojia ya kukataa wengine na kuamini kwamba hawana haki ya kuishi kwa sababu tu si Waislamu, haikuwa kwa Waislamu tu, bali ni historia ya makundi mbalimbali ya kidini. Jana ilikuwa kwa Wakristo, ipo kwa Wayahudi, ipo kwa wingi katika makundi mbalimbali. Panaibuka watu ambao wanaamini kwamba asiyeamini vile unavyoamini hana haki ya kuishi. Sasa Wakristo katika kipindi cha nyuma, tuseme karne ya 15, wakati wa kina Martin Luther na kina Calvin, hao walikuwa wanafaa kuitwa magaidi na Wakatoliki kwa wakati huo, kwa sababu ya Uprotestant kuamka kupinga Ukatoliki. Lakini na Ukatoliki hapa nataka kuzungumza sasa, Si kwa maana ya kuhujumu dini, kutaka kuzungumza kwamba Ukristo kama Ukristo ni dini ya upendo, ni dini inayobeba maadili, lakini ndani ya Ukristo kuna wazimu wao, kama ambavyo ndani ya Uislamu kuna wazimu ambao wanaweza kuchafua ile taswira ya dini kwa ujumla. Kwa hivyo kuna kipindi Ukristo ulitumika vibaya katika Ulaya na walifanya baadhi ya Wakristo ambao waliungana na watawala walifanya mauaji. Ukoloni kwetu Ukristo ulitumika vibaya, lakini sio maamrisho ya Biblia ya kutawala watu wengine na kuwanyonya. Hapa kwetu tu Afrika, kina Lord Resistance Army, kina Joseph Kony waliteka maelfu ya watoto na kuwaingiza katika vita na kubaka wanawake, lakini chama kinaitwa Lord Resistance Army, LRA, na maana ya Lord yani ni Mungu. Kwa hivyo hichi chama cha Mungu kinachopigania amri 10 kimeweza kufanya mabaya namna ile mpaka kuonekana ni chama cha kigaidi. Lakini hatuwezi kusema ni Ukristo, tunasema ni wazimu fulani aliyetumia nembo ya Ukristo.
Sawa sawa kabisa.
Hivi ndivyo ilivyokuwa. Ukoloni ulikuja na jina la Ukristo wa missionari, lakini kwa hakika haikuwa ni Ukristo na mafunzo yake. Ilikuwa ni baadhi ya Wakristo ambao walipenda kutumia kauli na maamrisho na mafunzo ya dini kuweza kulainisha nyoyo za watu ili waweze kutawaliwa. Lakini haya mambo yanatokea hata baina ya Wakristo wenyewe, baina ya Waislamu wenyewe, baina ya Wayahudi wenyewe. Kwa mfano, Mayahudi sio wote wanaokubaliana na kile kinachofanyika Palestina.
Sawa sawa.
Wako baadhi ya Majudaist wanapinga kabisa. Marekani maelfu kwa maelfu wamewahi kuandamana
Wanapinga dhuluma za Palestina.
kupinga vitendo vya Mazayuni, kwa sababu kuna Judaism na kuna Zionism. Judaism ni dini hii ya Kiyahudi, ni moja katika madhehebu na wako katika makundi, lakini Zionism ni political movement. Kwa hivyo kinachofanyika kule Palestina ni uzayuni, lakini kuna Mayahudi waliowahi kuandamana katika nchi za kimagharibi, lakini hata kule penyewe Palestina kuna Mayahudi wanaosimama dhidi ya vitendo vinavyofanyika na Mazayuni. Kwa hivyo lazima tuwe na jicho la namna hii. Kwa hivyo kuna Waislamu vile vile wana ideolojia za kupambana na mtu ambaye haamini Uislamu kwa sababu tu haamini Uislamu. Al-Shabab, Boko Haram, Al-Qaida, Jabhatun Nusra, sijui Daesh. Hawa wote ni watu ambao wana ideolojia moja. Taliban, kuamini kwamba asiyekuwa Muislamu hana haki ya kuishi kama binadamu mwingine, bali ni halali kumwaga damu yake. Naam.
Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia Shekhe amezungumzia hizi tuhuma za Uislamu na ugaidi, na akazungumzia vizuri kabisa, ambapo anasema kwamba kama ilivyokuwa zamani, zama za kale, kwa upande wa Wakristo kuna baadhi tu ya kikundi cha Wakristo ambacho kilikuwa chenyewe asiyekuwa Mkristo basi ni halali kuuliwa, na bila shaka Shekhe amesema kwamba waliuawa wengi. Basi halikadhalika pia katika dini ya Kiislamu kuna baadhi ya watu ambao kwamba wao asiyekuwa Muislamu basi damu yake ni halali kumwagwa. Hayo ndio ilikuwa maelezo ya Shekhe. Kwa hivyo hii sio ugaidi, sio Uislamu, bali ni baadhi tu ya wendawazimu katika dini ya Kiislamu, kama vile walivyokuwa baadhi ya wendawazimu katika dini nyingine ambao wanafanya matukio ambayo kwamba si katika maamrisho ya dini yao. Naam Shekhe. Sasa kulingana na haya tuliyozungumza, je, Waislamu wanatakiwa wafanye nini wanapokabiliwa na uvamizi wa kigaidi? Kwa mfano kama juzi juzi tu hapa New Zealand wameuawa takriban watu 49 kutokana na matukio haya ya kigaidi.
Naam. Taban Waislamu wanafanyiwa pia vitendo vya kigaidi. Unajua, tukizungumza dhana ya ugaidi ni pana sana kuliko kuvamia watu kwa silaha. Kuna ugaidi wa aina nyingi sana, ambapo lau kama watu wakitaka kuzungumza kuna haja ya vipindi vingi. Kuna ugaidi hata wa kifikra, unapomvamia mtu, kwa sababu ugaidi maana yake ni kutumia mabavu kufikisha jambo lako.
Ndio.
Mabavu, sio kumrai mtu na kumkinaisha. Kwa hivyo unapokuwa una fikra zako juu ya jambo fulani, badala ya kuliwasilisha kwa njia ya kidiplomasia ya kumrai mtu, unatumia mabavu.
Sawa sawa ni la kisiasa au la kidini au jingine. Kwa hivyo kuna ugaidi wa kifikra vile vile, ambapo Uislamu unavamiwa sana. Kuna ugaidi wa kisilaha, na silaha ziko za aina nyingi, hata za kibiolojia zinaweza kutumika kuwavamia watu, ni ugaidi vile vile. Sasa swali ni kwamba Waislamu wanapofanyiwa tendo la ugaidi, na hasa wale ambao hawana fikra za kigaidi na pengine ni maadui wa magaidi ambao wanavaa vazi la Kiislamu, hili swali ni la msingi sana, kwa sababu Uislamu hauamini kwamba unapodhulumiwa ukubali dhulma, lakini Uislamu unafundisha kusamehe. Na hii nukta ni muhimu sana. Kwa sababu gani? Tumeona hivi karibuni matukio ya kwamba Waislamu wamevamiwa wakadhulumiwa, kisha na wao nchi nyingine Waislamu wakaenda kuvamia wasiokuwa Waislamu, kama vile kulipiza kisasi. Yaani msikiti unapovunjwa na maadui wa Waislamu, Waislamu waende wavunje kanisa na wao. Haya ndio mafunzo ya Kiislamu. Hawa wenye kusali katika kanisa hili wana dhambi gani? Na Qur'an ndio inayosema an la taziru waziratun wizra ukhra, kwamba mtu hawezi kubeba madhambi na mzigo wa mwingine. Sasa inaweza ikatokea kwamba Waislamu wakawa na reaction, wakarespond negatively, kwamba pale ambapo Waislamu wamevamiwa, basi na sisi huku Afrika na kule Asia tukavamia Wakristo na sisi, kama vile kulipiza kisasi. Ni kosa, kwa sababu habebi mtu dhambi ya mtu mwingine. Mhusika gaidi anayehusika na kitendo, yeye mwenyewe ndio anakuwa responsible na kile kitendo. Namna nzuri ni ya kulipokea lile jambo na kushawishi ulimwengu wa tuseme jamii ya kimataifa juu ya uovu wa kile kitendo, kwa sababu tumo katika vita za kifikra. Vita ya kifikra ni jitihada za kutawala bongo la mtu kuona vile unavyotaka aone. Tunataka walimwengu waone usamehevu wa Uislamu, kupenda amani kwa Waislamu, lakini ule utulivu na uvumilivu wa Waislamu, ili kuondoa fikra mbaya dhidi ya Waislamu kuhusu swala zima la ugaidi. Na ndio utaona kwamba katika tukio la Septemba 11, japokuwa lilinasibishwa na Waislamu na wengine wakanasibisha na Uislamu, lakini lilileta athari nzuri sana kwa watu kujaribu kufuatilia Uislamu ni nini. Kwa hivyo utaona haya matukio dhahiri yake inaweza ikawa ni mbaya, lakini athari yake kama Waislamu watalipokea vizuri inaweza ikawa ni nzuri, na Waislamu wanaweza kuandamana na wasiokuwa Waislamu kupinga vitendo hivi. Kwa hiyo kuna njia nyingi sana za kuweza kuyapokea matukio haya, si kutumia mabavu mahali pa mabavu, bali kutumia vyombo vyetu vya habari na vingine kushawishi dunia juu ya ubaya wa tukio. Tutapata watu wengi ambao watatuunga mkono na wanaweza kushiriki na sisi katika kuandamana kupinga vitendo kama hivyo, na hatimaye inaweza ikawa ni fursa, ile changamoto ikawa ni fursa kwa Waislamu. Naam.
Lakini pia Shekhe, tunaona kwamba katika miaka hivi karibuni kumekuwa na uhamiaji mkubwa sana wa Waislamu katika nchi za kimagharibi. Nini chanzo chake?
Kwanza wanaonekana Waislamu zaidi kwa sababu moja, kwa sababu nchi za Waislamu nyingi ndizo zilizopatwa na machafuko. Lakini wahamiaji kwenda nchi za kimagharibi si Waislamu peke yao, wako Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Ndio.
Wanaonekana Waislamu zaidi kwa sababu ukienda Libya, Somalia, Syria, Iraq, Palestina, Yemen na nyingine katika nchi za Waislamu, ndio nchi ambazo hazina amani, kuna mapambano. Kwa hivyo hawa watu wanahama miji yao kwa sababu ya kukosa amani. Lakini kuna wakimbizi wa Rwanda katika mwaka 94 kulikuwa kuna mauaji, kuna wakimbizi waliotoka Rwanda wakatafuta kwenda Ufaransa wapi na pengine. Vile vile Burundi, ambazo huwezi ukaita ni nchi za Waislamu japo kuna Waislamu wachache, na baadhi ya nchi za kule West Africa. Sasa nachojaribu kusema ni kwamba inaonekana Waislamu zaidi kwa sababu ya machafuko katika nchi zao.
Nchi za Kiislamu, ndio.
Lakini hapa kuna nukta muhimu sana ambayo inahusu Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Dunia namna ilivyokuwa, Ukoloni bado upo, na ukoloni ni unyonyaji, uporaji wa mali za wanyonge. Sasa wanyonge wanapoporwa mali zao, wanabaki bila kila kitu, hawana kitu, uchumi unaanguka, maisha yanaporomoka, amani inakosekana, hakuna shughuli za kiuchumi zinazoendelea. Wanakimbilia kwa yule aliyepora. Na hii inatakiwa ifahamike kwa walimwengu, hasa wa nchi za kimagharibi, kwamba mnapokataa watu kukimbilia kwenu, acheni kuwapora,
Ndio. Sawa sawa.
kwa sababu mnapowapora wakakosa amani, wanakimbilia kule ambapo nyie mmechukua kitu chao. Hii ndiyo asli na chanzo cha wao kukimbilia kule. Mkitaka waendelee kubaki, hakikisheni maisha yao kule walipokuwa yanaendelea kuwa mazuri. Libya ilipokuwa na amani, hawakuwa wakikimbia kwenda kwenu, lakini ilipokosekana amani, na nyie ni chanzo cha kuikosesha amani, waliifata kule ambapo nyie mnaishi kwa amani, mnachukua mali zao mnazitumia kwa starehe maridhawa kabisa na maisha mazuri. Sasa wanakimbilia, kwa lugha nyingine, kwa mukhtasari, wanakifata kitu chao
Kilichokichukua kibaba.
kilichochukuliwa, kwa sababu hamkukibakiza kwao. Kwa hivyo hilo ni suala la kwanza ambalo ulimwengu wa kimagharibi unatakiwa ufahamu. Vile vyama katika nchi za Ulaya vinavyopinga uhamiaji na nchi za kimagharibi kwa ujumla ikiwemo Marekani, vinavyopinga uhamiaji vilitakiwa kwanza vipinge uvamizi na uporaji wa mali za nchi maskini, kwa sababu hiyo ndio sosi na chanzo cha watu kuhamia katika nchi zao. Kwa hivyo hilo ni la kwanza. Lakini nalionaje? Mimi naliona vizuri, kwa sababu sasa hivi kuna generations, kuna vizazi na vizazi vya Waislamu katika nchi za kimagharibi ambao hawajui asili yao, kwa maana hawajawahi kuishi katika nchi za wazee wao. Imeleta mchango fulani katika kuutambulisha Uislamu. Unazungumza jamii ya Waislamu Ufaransa, ni society kubwa. Unazungumza Uingereza, misikiti mingi na jamii community ya Kiislamu ni kubwa, na kuna vizazi vya Waislamu wamezaliwa pale na pale ni nchi yao.
Ndio.
Hivi karibuni tumeona kuna mpaka mama mmoja mkimbizi, binti mmoja ambaye anaitwa, baba yake anaitwa Omar wa Kimarekani, ambaye yuko katika Congress kwa mara ya kwanza na anavaa hijabu na anatetea dhahiri Uislamu na amepita kwa kura zaidi ya 70%.
Wana haki kama
Huyu alikuwa mkimbizi tu Kenya hapo katika zile kambi za wakimbizi za Somalia, kisha akaweza kupata fursa ya ukimbizi Marekani, lakini sasa hivi yuko katika Congress.
ndio.
Ni mtu ambaye ni senator, ana nafasi kubwa ya kusemea Waislamu.
Sawa sawa.
Sasa haya yasingeweza kupatikana kama hakuna hali hiyo. Kwa hivyo katika kila changamoto kuna fursa. Hilo ni changamoto, lakini lina fursa yake. Inna ma'al usri yusra. Maana ya inna ma'al usri yusra sio kwamba kila baada ya uzito kuna wepesi, hapana. Inna ma'a kwa maana almusahaba wal ma'iyya, yani pale ndani ya ule uzito ndani yake kuna wepesi vile vile, yani vinakwenda sambamba, uzito na wepesi vinakwenda sambamba, yani changamoto na fursa viko pamoja, sio kwamba fursa inakuja baada ya changamoto. Naam.
Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia shehe kwamba alipoweza kulizungumzia swala zima lile la Waislamu wanapokabiliwa na tuhuma za kigaidi nini wafanye, au wanapofanyiwa uvamizi nini wafanye. Sheikh ameeleza vizuri hapa kwamba Waislamu wanapofanyiwa uvamizi hususan wa kigaidi, ambalo wanatakiwa kulifanya wao ni kufanya kuonyesha mapenzi yao kwa wanadamu wengine, kana kwamba Sheikh amezungumza hapa kwamba kinachotakiwa kukifanya wao ni kutafuta njia ambayo kwamba haitaonyesha kwamba wao wanafanya chuki au wanafanya kisasi. Hususan kisasi hiki ni kama vile umefanyiwa uvamizi China, unakwenda kulipiza kisasi katika nchi ambayo si ya China, labda nchi nyingine, mfano New Zealand na kadhalika. Kwa hivyo Uislamu wanatakiwa wanapopatikana na wanapovamiwa kurudisha swala hili katika njia ambayo kwamba binadamu wataona kwamba Uislamu ni dini ya amani na si watu ambao kwamba ni watu wa matatizo. Lakini pia katika swala zima la sababu ya kupelekea watu kuhamia, I mean Waislamu kuhamia katika nchi za Magharibi hususan ndio nchi nyingi ambazo wanapenda kukimbilia. Sababu kubwa Sheikh amesema kwamba ni wao wenyewe wale watu wa magharibi kwenda kuharibu hizi nchi ambazo kwamba Waislamu wanatoka, mfano Libya na nchi nyinginezo, Misri kama vile Syria pia, wanakwenda kufanya machafuko katika zile nchi na kuchukua vitu vyao. Sasa Sheikh ametumia lugha ambayo kwamba anasema wenyewe sasa wanaondoka katika nchi zao kwenda kule kwenda kufuata mali zao au vitu vyao. Naam Sheikh, mmoja katika viongozi wa dini ya Kikristo hapa nchini Tanzania alisikika akisema katika vyombo vya habari mbalimbali kwamba kuna changamoto kubwa sana katika nchi za kimagharibi, hususan ikiwepo changamoto hii ya kufutika kwa Ukristo. Kwa sababu gani? Waislamu wamekuwa wanahamia kwa kasi sana katika zile nchi za kimagharibi, lakini pia kwa wamekuwa kwa kasi wao Waislamu wana fursa ya kuzaa. Wao si watu wa kuzaa mtoto mmoja wawili, wanazaa watoto watano, 10 na kuendelea, lakini hapo hapo pia wana uwezo wa kuoa zaidi ya mke mmoja. Anasema kwamba hali hii inaweza kapelekea au kahatarisha hali ya Ukristo katika zile nchi za kimagharibi. Unalizungumziaje swala hili?
Taban, kiongozi huyu katika viongozi wa moja ya makanisa Tanzania alilizungumza lile kwa chuki. Ameonekana akionyesha tahadhari. Ni kweli nimesikia mmoja katika viongozi wa kanisa la Kikristo katika nchi yetu ambaye ni maarufu akizungumza na kutoa tahadhari kwa Wakristo kuhusu kuenea kwa Uislamu katika nchi za Kimagharibi, na akataja sababu hizo ulizozitaja katika swali lako. Kwa hakika mimi nilishangazwa sana nilipomsikia, kwa sababu nyuma kabla ya hapo, na hasa alipokuwa na mvutano na vyombo vya dola, alionyesha kutetea Waislamu na kuzungumza Waislamu wanaonewa, wako katika majela bila sababu, wanyonge hawa, na sijui kwa nini wanaonewa sana. Lakini katika hayo mazungumzo alionekana akizungumza kwa chuki, na akaonyesha kabisa kwamba yeye madhali bado yuko hai anapumua, jambo hilo atahakikisha haliwezekani. Sasa anachotaka kusema ni kwamba kazi ya Waislamu sio kuondosha Ukristo, sio kufuta Uyahudi, sio kazi ya Uislamu. Angelifanya hilo Mtume kabla.
Naam.
Mtume kaishi na wasiokuwa Waislamu, kaishi na Wakristo katika mji wa Madina, akawapa haki. Na wanaitwa watu wa kitabu, ahlul kitabi, ni jina la heshima kwa sababu ni watu wana kitabu. Masala ya kwamba kipo kama kilivyoshuka au hakipo kama kilivyoshuka, hili ni swala jingine. Kwa hivyo sisi tunachotakiwa, kama ambavyo anatakiwa asiyokuwa sisi, ni kutangaza uzuri wa dini yake, sio kutangaza ubaya wa dini nyingine, na kuonyesha kivitendo katika maisha yake uzuri wa dini yake, lakini si kuanzisha malumbano na mapambano. Na hivi ndivyo Uislamu unavyotutaka. Yaani Mtume alikuwa akifundisha watu dini kivitendo, akiwafanyia wema Mayahudi, Manasara, Wakristo na wengine, na tushindane katika hili. Na hili halina ugomvi, kila mmoja anatamani mwenzake amuone vile anavyopendeza katika dini yake na maisha yake atakavyokuwa mazuri. Kwa hivyo ni swala la kumuonea huruma mwenzako kwa ideolojia unayoiamini wewe. Sasa unapomvamia kwa maneno, haumuonei huruma wewe kwa hakika, kwa sababu wewe unaamini umeongoka. Na hili ndio Waislamu wengi tunakosea hapo, kwamba Uislamu sio dini ya mapambano, na ndio tukaambiwa kwamba wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan. Ikifikia mahala pa kuelimishana, pia approach iwe ni nzuri. Sasa huu ni utangulizi wa kwamba kauli ile haikuwa ni kauli ya upendo, ilikuwa ni kauli ya chuki. Lakini tukisema kwamba kuna hatari ya Ukristo
Kuenea duniani.
kuenea duniani, kutoweka duniani na Uislamu kuenea duniani, sisi tunachokizungumza tunaamini kwamba ikiwa ni mjadala, tunazungumza kwamba Ukristo kama dini iliyoletwa na Nabii Isa, ambaye yeye hakuita ni Ukristo, ambaye sisi tunamwamini kama nabii, na Qur'ani ikasema falyahkum ahlul injili bima anzala Allah, na watu wa Injili wahukumiane kwa mujibu wa vile Mungu alivyoshusha, sio kwa mujibu wa nyongeza zilizowekwa. Sisi tunazungumza kwamba Maana yake ni watu kumfahamu Nabii Isa vizuri zaidi. Yaani dunia inaelekea kumfahamu Nabii Isa vizuri zaidi, lugha inayotakiwa izungumze. Nabii Isa ni nabii mtukufu mwenye heshima katika wale manabii wachache ambao wametukuzwa na Mwenyezi Mungu. Na sisi tunaamini atarejea, na akirejea ataleta mchango mkubwa sana wa amani na utulivu na ubinadamu baina ya binadamu. Sasa tukubaliane kwamba kinachotakiwa kuzungumzwa ni kwamba tunaelekea kumfahamu Nabii Isa zaidi na kumkumbatia zaidi Nabii Isa. Lakini si suala la kwamba kuna hatari ya Ukristo kutoweka, hapana. Suala hapa ni utu, ubinadamu na kuwafahamu hawa viumbe wa Mungu watukufu waliokuja kueneza hiyo amani na utukufu na heshima baina ya binadamu. Naam.
Na mpenzi mtazamaji, hiki kilikuwa ni kipindi cha Ustawi wa Jamii, kipindi ambacho tunazungumzia masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na jamii kwa ujumla, ambapo leo tulikuwa tukizungumzia hali ya Uislamu duniani. Pia vile vile Shekhe amemalizia kuzungumzia hapa yale maneno ambayo kwamba amesema na mmoja wa viongozi wa makanisa hapa nchini kwamba kuna mwelekeo wa kupotea kwa Ukristo duniani. Shekhe ameeleza vizuri kwamba katika hilo swala ni kwamba sio la kweli, bali tunapoelekea ni kwamba watu kumjua Nabii Isa vizuri kabisa kulingana na vile ambavyo Mungu amemtuma. Mpenzi mtazamaji, kufika hapa itakuwa tumefika mwisho katika kipindi chetu kwa siku ya leo. Ungana nasi katika vipindi vingine. Asante na kwa heri.